Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Esma Platnumz na Mange wa Kimambi. Kile alichokizungumza jana Mange wa Kimambi kuhusu familia ya Diamond Platnumz, yani wawili hawa, yani mtu na kaka yake walikorofishana, walichukiana, kulikuwa kuna sekeseke na heka heka ndani ya familia. Yani inasemekana Esma aliingilia familia ya Diamond Platnumz, lakini leo hii Esma Platnumz ameibuka na kujibu kuwa mambo yako shwari, mambo yako bie, mambo yako vizuri. Amekuja na kumjibu Mange wa Kimambi kupitia moja ya video ambayo tumependa tukusogezee wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa wa Safi Online, video ambayo inamwonyesha Esma Platnumz mwenyewe akiwajibu watu ambao wanasema wanampigia upatu kuwa yeye ana roho mbaya, wanamsema vibaya kwa watu kuwa yeye hapendi watu, ana chuki, ana gubu. Amekuja na kuwajibu kwa kuposti moja ya video hii hapa ambayo ameposti katika ukurasa wake huu wa Instagram. Sasa maoni yamekuwa ni mengi, ila hebu acha tutazame moja ya video hii hapa ambayo Esma Platnumz mwenyewe kaiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Hii hapa.
Mnanifuja kwa watu msona fadhila, eti mna roho mbaya. Wanipigia upatu kila mahala, mbaya mimi mbaya. Navumilia si kitu, najua yenu ila hukumu Mola wetu, naamini inshallah. Navumilia si kitu, najua yenu ila mmezoea. Huko tutayatambua wema wangu.
Nafikiri umemsikiliza Esma Platnumz anakuambia mnanifuja kwa watu eti nina roho mbaya, mnanisema kwa watu eti mimi ni mbaya, nina roho mbaya, nina gubu na kila aina ya misemo. Lakini sasa maoni yamekuwa ni mengi baada ya Esma kuposti moja ya talabu hiyo. Huyu hapa alikuja akasema kwamba ama kweli wewe ni Yuda zaidi ya Yuda, wewe ni wa kutembea na Harmonize. Ina maana siri za kaka yako zote zipo kwa Harmonize. Ningekuwa mimi Mondi ningeomba uhamishe uhame hii sayari kwa kile ningekutenda. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mr. Mrs. Harmonize pambe tu. Lakini huyu hapa akasema mataraji wangu huna baya, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi kaka amekusamee, maana sio kwa makasiriko alionayo, anadai umewakumbatia maadui zake kama Kiba Harmonize, ila asikutishe, njoo DM nikwambie jambo muhimu. Lakini huyu akaja akasema kwamba inaitwaje hii taarabu jamani? Lakini huyu akaja akasema kwamba shoga we mzuri, ndoa ya mwisho basi Mungu akufanyie wepesi ka mbona umekamilika sana jamani. Akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba natafuta komenti ya Ramadhani hii kwa taarabu, akaweka emoji za kucheka. Akaendelea kwa kusema kwamba ama watu wako talawe. Ehe. Lakini huyu hapa akasema mwananchi. Lakini huyu hapa akasema kwamba wanakusingizia mai, achana nao, napenda vitenge vyako ila nipo Zanzibar, vinapatikanaje? Lakini huyu hapa akasema kwamba ila da Esma ulivyojikausha kama sio wewe ulioposti na kuwatakia Yanga kila laheri.
Lakini huyu akaja akasema kwamba una sura nzuri, Mungu azidi kukutunza daima. Lakini huyu akasema kwamba ndugu yetu Jobu Chumali, kala mzigo huo jamani. Do, mambo ni mengi jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba ndio una roho mbaya kweli, maana unachukia hata mwanao mwenyewe anakuwaza. Do, kweli kweli unaambiwa una roho mbaya, maana unamchukia hadi mwanao anakuwa anakuwaza jamani. Hebu andika komenti yako hapo. Kama haujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.